Eneo la kwanza la familia kukombolewa ni kwenye ibada. Eneo la ibada, kumtolea Mungu sadaka za kifamilia, sio tu ya kwako wewe, lakini kuna sadaka ya taasisi ya familia inatakiwa itolewe. Pamoja kwamba baba unatoa, watoto wanatoa, lakini kuna sadaka inatakiwa iwepo ya familia kama familia. Tutakuja kuona huku umuhimu wake wa familia, kwa nini ninasema hivi. Kwa dai la kwanza ambalo Mungu anataka hawa awatoe kupitia Pasaka ni kuachilia roho ya ibada. Roho ya ibada kwenye familia. Na ukija kwenye Agano Jipya kwenye swala la ibada, Mungu anazungumza habari ya kumwabudu katika roho na kweli. Ukisoma kwenye Yohana 6 ile, anazungumza habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na anasema anawatafuta watu kama hao, manake ni adimu, hawapatikani, na kama wapo hawajafikia kiwango cha kumwabudu Mungu kile kiwango. Lakini anachotafuta sana ni kuanzia kwenye familia. Na ndio maana Pasaka anapotaka kuwatoa, kutumika kwa ajili ya kuwatoa kwenye utumwa wa Misri, anatumia Pasaka. Na hii Pasaka wanakula kwa namna gani? Hawali kama taifa, wanakula kifamilia kwanza. Na ndio maana anatoa maelekezo ya kifamilia ya kwamba kila familia itakuwa na mwanakondoo, na anatoa taratibu namna gani atakavyokula. Anasema kama familia basi ni wachache sana, basi wanaweza wakaungana, lakini kwenye undugu ule ule, kwenye ukoo ule ule, wanaweza wakaungana wakashiriki pamoja kwa ajili ya hiyo familia. Sasa hii ilikuwa sio yule mwanakondoo wa kawaida, walikuwa ni mwanakondoo aliyebeba. Ndani ya huyu mwanakondoo kulikuwa na roho ya ibada kuachiliwa kwa wana wa Israeli, ambayo hiyo ndiyo iliyowawezesha kutoka kwenye ile. Kuna hazina nyingi kwenye, tunapozungumzia habari ya Pasaka, tunapozungumzia habari ya chakula cha Bwana, kuna hazina nyingi sana ambazo unaweza ukazipata kule kwa kadri Mungu atakapoendelea kukufunulia.